Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
I will do
I will do everything for you. Love that nobody can show you. From the day that I met you, girl, I started falling for you. Wangu mie, eh, eh, eh. Usinikimbie, eh, eh, eh. Ning'ang'anie, eh, eh, eh. Wanga waumie, eh, eh, eh. Washeni kamera, pigeni picha, toto hilo lilivyoumbika, wanakasirika, toto hilo limebarikiwa na rangi ya pesa, toto hilo ona linapendeza, wanapata pressure, toto hilo Na mimi na bebe pa, pa, pam, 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 Yeah, man.
We, Ah, We. Toto hilo. Alright. Yo, what's up, my beautiful mommies and daddies? Bana, hii ni PMTV2 and within the house, kwenye headquarters za PMTV2 tuko na, si nisemaje, lakini tuko na msanii ambaye this time around anafanya vizuri, anakimbiza despite of each and everything ambacho kinaendelea, lakini yuko pale on top. Niko na CALAD bwana. Bro, mambo ni gani?
Bana, ni shwari kabisa.
Fresh, you good?
Bana, mzuka unamwagika.
Nimefurahi bana kukuona.
Mimi nimefurahi sana kukutana na nyie. Kwanza mandhari yenu nimeyapenda sana, wamenivutia pazuri.
You look good.
Thank you.
Bana, tupo Okay, ni tupo na CALAD, tutazungumza tu mawili matatu kuhusiana na career yake, lifestyle na vitu kama hivyo.
Asante sana.
Bana, wakati mnatoa wimbo ambao tumetoka kuimba hapa kidogo, kavesi kidogo, Ya RAYVANNY alisema kwamba ni msanii ambaye ulikuwa na bidii, bidii yako imekufanya ukakutana naye, vitu kama hivyo.
Yeah, Toto.
Unadhani identity yako haswa ni ipi ambayo imesababisha mpaka RAYVANNY kuona ya nastahili kufanya kazi na huyo mtu?
Mimi nafikiri ni juhudi tu ya ufanyaji kazi. Unajua sio kila mmoja ana hii speed au spirit ambayo niko nayo. Upcomings au underground wengi unakuta ni wakali, wanafanya kazi nzuri, lakini ile spirit ya ufanyaji kazi inakuwa ni ndogo, na jinsi gani ya utengenezaji pia wa connections za watu. Lakini pia naweza nikasemea ni kulingana kwa kuwa nilisha hustle muda mrefu, yani nina time ndefu sana ambayo nilitengeneza watu ya connection kabla sijaingia front kufanya kazi. Nadhani hicho pia ndio kimeweza kuchangia mpaka mimi nimeweza kupata ile nafasi.
Lakini wanasema kwa upcoming artist wengi wa upande wa music wanashindwa kutoboa kutokana na kwamba wanaimba the same melody, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanana, wenye vitu vya tofauti ndo wana fanya kazi nzuri, wanaonekana. Kwako natamani kujua yani ile identity ya kwako, yani kwamba uniqueness yako, kwa sababu artist wengi wamefanana kwenye uimbaji, melody na vitu kama hivyo.
Yeah, hilo unazungumzia ni kweli, lakini pia ukiangalia uandishi na melodia zangu pia sifanani. Nadhani pia labda hicho kinawezekana, kwa sababu hata nilipokutana na RAYVANNY alisikiza zilizopo na alisikiza pia nyimbo ambazo hazijatoka, ndo akachagua akasema, ya nimependa. Nilichopenda cha kwanza tone yako iko tofauti na wengine, lakini pia the way unavodondoka melodi zako ni kuna namna napenda. That's why hicho ndio kilichomvutia sana sana kufanya kazi.
Okay, so far kufanya kazi na RAYVANNY kwenye career yako kumeleta mabadiliko gani
Mabadiliko ni makubwa Haya mabadiliko ni makubwa sana.
mpaka sasa hii?
Ukiangalia tu sasa hivi situation iliyopo, lakini nyimbo imeweza kwenda ikafanya vizuri. Pia hicho ni jambo moja ambalo RAYVANNY mwenyewe kuna muda ananiambia, "Uncle, una bahati. Yaani una bahati," na ndio bwana na Mungu tu huyu, unajua. Lakini ni katika ni the way to spirit ya ufanyaji kazi nadhani.
Kipindi unafanya naye kazi kabla haijatoka ulikuwa na expectations gani? Kwa sababu kuna moja ya interview yako ulishawahi kusema kwamba msanii hutakiwi ku expect zaidi, yani hutakiwi kuwa na expectations nyingi. So expectations zako zimefikia kwa kazi ambayo umefanya, ulikuwa na expectations zaidi ya kilichotokea sasa hivi?
Hapana, sikuwa na expect kwa sababu tangu tumefanya siku expect mambo makubwa kuja kutokea, kwa sababu mpaka tunaifanya mpaka naondoka pale sikuamini kama mimi katika wote tuliochaguliwa waliokuja, sababu nilikuwa naamini mimi nimeweka verse, lakini kuna wengine pia watakuja au walikuja wameweka verse, kwa watapata muda kukaa kuchuja katika verse walioweka ya nani itakuwa kali. Kwa mpaka tunaondoka pale mpaka ametizi zile ambazo yuko peke yake, mimi sikuwa naamini kama ni mimi ndo nitakuwa hiyo verse ni ya kwangu. Kwa hiyo sikuwa na expect sana, lakini kitu ambacho nilivyoenda siku ambayo ya kwanza nakutana naye, Kwa kuwa nilikuwa na mizuka ya mavibe ya mama piano nini yale manesa nesa, nikajua hapa brother hapa bwana mkubwa hapa tupige fujo mjini. Lakini yeye baada ya kunisikiliza akaniambia, nikucheki na muonekano wako na nyimbo zako, yani wewe tukiwaimbia watoto wazuri kwenye nyimbo letu itakuwa unyama zaidi. Nikamwambia basi mkubwa, mimi sikupingi, as long as wewe umesema hivyo mimi nitasikiliza ulichosema, au sio? Na nashukuru Rayvanny ameshiriki kwa asilimia nyingi sana kwenye hii project katika uandaaji.
RayVanny ni msanii mkubwa.
Sana sana.
Najaribu kufikiria kufanya naye kazi. Wewe kuna kitu gani ambacho yani kitu gani ambacho umejifunza, kitu gani kipya, mtazamo umebadilika labda kwenye muziki, yani kwa kufanya naye tu kazi, kuna namna career yako imebadilika kwa mtazamo?
Yeah, kuna namna career yangu imekuwa. Yaani naweza nikasema nimekuwa mtu mzima ghafla. Kulingana na mzunguko kwenye stream ambao nimeingia, na vile ni stand as mtu mzima. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna masiara, utoto, kama kulikuwa kuna namna uamini kwa unachokifanya kwa 100%, basi ni sasa hivi naweza nikasema ndo nimeenter rasmi kwa kuwa amenifungulia milango, naweza nikasema, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi kweli, nilikuwa naweka effort nyingi, lakini kuna namna ilikuwa hata mimi mwenyewe sipati mrejesho kama mrejesho uliokuja kuupata huu sasa hivi. Kwa hiyo kuna namna imenifanya nitambue na kuthamini ninachokifanya kwamba okay, kumbe it's serious na inawezekana, and kumbe hata mimi naweza nikawa pale nikawa kama wanamuziki wengine waliopo. Yeah.
Role model wako ni nani, CALAD?
Mimi bwana role model sina jamani. Labda huko nyewe mtanitafutia shabiki role model wangu. Kuna muda
Yaani ule unayemtizama kwamba ukimuona unasema kweli nina kazi ya kufanya, kazi kubwa sana ya kufanya kwenye muziki.
mimi bwana mimi sina role model, ila mimi kuna watu tu ambao wanafanya kazi zao wanapenda, kwa sababu unaposema role model ina maana ni mtu ambaye unamwangalia kwenye kila kitu chako, unafanya kama anavyofanya. Lakini mimi naweza nikasema kuna watu ambao wanamuziki wananitia hamasa ya kuendelea kufanya. Naweza nikasema waliokuwepo list wote wanatia hasira ya ufanyaji wa kazi, kwa sababu ukiangalia ufanyaji wao wa kazi wanaweka effort kubwa, wanatumia akili, wanatumia uwekezaji mkubwa, wanaonyesha ni jinsi gani wako serious na ufanyaji wa kazi, kama kina Diamond Platnumz, kina Chui, ukiangalia kina Mbosso, wasanii wengi kina Marioo, yani ni wasanii ambao wanafanya kazi zenye effort ambao mwenyewe ukikaa huku unasema kabisa hahitaji masiara, na mimi kama nataka nifike pale nahitaji kweli kufanya kweli kweli. Na amini kwamba wote hao unaona wako pale wana deserve kuwa pale. Kuna mtu anaweza akakaa huku akasema labda sijui yule anabebwa pale, yule sijui anapigwa tafu pale, lakini believe me, huyu anayepigwa tafu au anayepewa pale angekuwa hawezi, isingewezekana pia yeye kukaa pale. Kwa sababu tunaweza tukakupa nafasi vile vile, lakini pia usikae kama vitu huwezi.
True.
Kwa hiyo ukimwona mtu kakaa pale ni amedeserve.
True.
Kwa hiyo mimi na respect na au naangalia kama mfano kwangu, yani kwamba okay, mambo yanaendeshwa hivi na mimi kuna siku nitakuwa pale kama fulani, aidha nitakuwa zaidi au pale alipo yeye.
Okay, CALAD, wake up call yako kwa 2025 ilikuwa ni nini? Kwa sababu ukiangalia mwanzoni mwa mwaka huu au walikuwa wanatajwa wasanii ambao watakuwa tishio, upcoming ambao watakuwa tishio, lakini at the end of the day unaonekana like kuna yani kwa wale ambao walitakiwa kuwa tishio uko miongoni mwao. Wake up call yako ilikuwa ni nini? Yani inspiration yako kubwa for this year hadi sasa hii tumefika.
Mi nadhani labda kwanza sijui niwekeje hapa katikati, kuna watu kuna timu ambayo nilikuwa nafanya nao kazi hapa katikati kidogo kulikuwa kuna misunderstanding na vitu vilikuwa haviko sawa. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya mambo yangu kidogo yalikuwa yamesimama, yalikuwa hayaendi kabisa, ni kulingana tulikuwa kuna namna haviko sawa, na ilichukua muda pia kuja kuelewana, tukakaa chini mpaka ukaona sasa hivi tukasema okay, sasa tuende na project kama wote tumeshakubaliana sasa.
True.
Unajua mnapokuwa mnafanya kazi kama timu kuna nyakati zinapita za kukosoana, za pia zile nyakati ambazo mtagombana, mtakwazana. Na mimi hapa bwana sikufichi, mimi ni mtu fulani, kama tunafanya kazi mimi na wewe, kama unakosea sita kukuambia, na siwezi kutoka kwenda kusema pembeni, wewe mwana anazingua bwana, vitu vinakuwa viende hivi eti 1 2 3 hivyo nitakuwa nakusema. Kwa hiyo kuna muda mimi na timu yangu huwa wananiona kama mzushi napoenda kuongea ukweli, lakini wao wakikaa baadaye wanagundua kwamba no, alikuwa yuko sahihi. Unaniita tunakaa chini, bwana ni kweli ilikuwa 1 2 3, tunaweka sawa. Kwa hiyo hapa katikati ilikuwa ni design vitu kama hivyo. Ukiangalia pia target ya muziki ni wenyewe pia unabadilika mara kwa mara. Wewe unaweza ukapanga hivi, kesho na kesho kuta ametokea mtu tuna muziki wake from nowhere, tena upepo hauna, watu wameushika ule. Kwa hiyo muziki ni Ni unabadilika badilika, na kikubwa ninachoshukuru mimi naweza kufanya muziki mingi mingi tofauti. Ila kama ninavyokuambia hapa katikati tulikuwa kuna situation ilikuwa iko sawa, that's why kidogo, lakini moto ni ule ule. Na niseme tu kuanzia hapa, wewe amini kwamba moto ni ule ule, yani haina kurudi nyuma. No, no return.
Mi binafsi nilianza kufuatilia, kuna clip fulani hivi mwanzoni, kuna nadhani ya wimbo wa Surrender kama sikosei, uli fanya Wema alifanya ile sio ilikuwa ka challenge ka clip
Yeah, surrender. Ilikuwa ni kama ka clip fulani kana challenge fulani vya nyimbo nzuri tu.
kina Ludivas, Malaika Cute.
Ya Nalodiva, Madam Wolper, yeah, hivyo. Kwa wengi wengi kidogo.
Yes. Uliona nini hadi ukaamua sasa uanze na wale watu au wale ambao ni kama vile A-list, kama Wema ni msanii mkubwa, yani kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua kufanya vile?
Yeah. Yeah, of course, of course. Ni akili ya ufanyaji kazi tu, nilijaribu kuwaza nje ya box kwa kuwa mimi ndo naanza, yani naanza kabisa. Kwa hata akaunti zangu pia zinahitaji kukua kwa haraka, ya, na zinahitaji pia kwa watu wa kuamini.
Engagement, yeah.
Kwa hiyo nilichofikiria kwa haraka haraka, nimetumia muda mrefu karibia miaka 10 kutengeneza connection ya kujuana na watu, wasanii, wadau wa muziki tofauti tofauti. Sasa imefikia nataka kufanya kazi, nikaona ngoja nijaribu wadau wa aina fulani, wakikataa plani yangu B itakuwa hii. Kweli na nilifanya kama hivyo. Kabla sijatoa kazi niliwatafuta mmoja mmoja, kusema kweli. Mimi mwenyewe ndo niliwatafuta, nikamfuata sister bwana, 1 2 3, madamu wangu tunafanyaje bwana, mdogo wangu, nisaidie na mimi nipate ugali bwana. Unajua riziki zetu zinaenda.
Yeah.
Unaweza ukanipa laki hapa nitatoka nitaimaliza, haijamaliza shida zangu. Lakini kuna namna unaweza ukanisaidia mimi nikaendelea kusustain kwenye hiyo.
True. Kwa support. True, true.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo niliwaanza kuwatafuta.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama mpango mkakati.
Ya mpango kazi, mpango kazi.
Speaking of Wema Sepetu, kwa mimi binafsi kwa utafiti wangu ni kama anapitia ile, yani tunaweza tukasema isolation kwenye mitandao ya kijamii, kama watu wanamuisolate fulani hivi.
Yeah.
Kwa upande wako una kipi labda cha kumwambia dada Wema? Najua mwenyewe unaelewa situation ilivyo.
Yeah. Dada Wema mimi namuona ni amechangamka na kazi zake bado naziona ni za moto tu kusema ukweli, japo watu tu mitandaoni na mtazamo wao wanaona kitu kama hicho, lakini pia sister kuna lifestyle fulani ambaye yeye ni ya trending trending sana. Kwa hiyo watu labda nahisi kuna namna wanamisi, kuna vitu labda wanahisi kama situation kama hivyo, lakini ukija ukifuatilia harakati zake ni zinaenda 100%, naona zimenyooka kabisa. Mimi namuona madam ni wa moto kusema ukweli. Kama kuna hizo zingine unahisi kuna isolation zozote, mimi sijaziona bado. Mimi na madamu wangu aendelee mwendo wake ule ule. Kwanza ni Tanzania one. Watu wanamkubali, sio Tanzania, Africa one.
Tanzanian sweetheart.
Hatari.
Bana Hanscana ana mchango gani kwenye career yako, na kadri unavyoendelea kupiga moves tofauti tofauti, kuna kitu ambacho anachangia au something like that?
Kwanza Hanscana ukimtoa kama director, naweza nikamuita brother au uncle, kwa sababu sisi napenda sana kumuita uncle, uncle, uncle vipi? Unajua? Ni kulingana,
Anko kishikaji au mna undugu fulani?
kuna undugu wa kujuana kabla ya hapa kwenye kazi.
Okay.
Yaani before tayari tulikuwa kuna kufahamiana, kwa hivyo hata ilivyokuja kwenye kazi, bwana uncle na kazi, yeye mwenyewe pia alifurahi na aliamua kuivaa kazi yangu. Yeye alikuwa akitafuta location mwenyewe, anapanga script, ananiambia kabisa leo tutafanya hivi, unaenda naye dukani, vaa hivi, twende hapa. Yaani ni mtu fulani ambaye alifanya kazi yake, kusema kweli nilikuwa na enjoy sana kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi akiwa amejitoa. Ukiwa unakosea ana mind, ukiwa unapatia anakusifia, yani hivyo. Kwa ukaribu wetu ni huo, yani ukimtoa kwamba ni director, tuna ushikaji ambao unatuweka kama family hivyo.
Alright.
Yeah.
Kutoa kazi kubwa kama Toto, it means inahitaji consistency ya vitu vile vile, hadi kumaintain au kuongeza zaidi.
Yeah.
Mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwa CALAD ambaye tuko naye sasa hivi hapa?
Bwana, kwanza mimi wasichokijua ni wapo na mimi mpaka mwisho wa muziki. Yaani mimi siku nitakao roho yangu Mwenyezi Mungu atakapoichukua ndo nimeishia hapo. Yaani hicho tu wanatakiwa kujua. Kwa hiyo wanatakiwa kujua kwamba huu ni mwanzo wa kushirikiana mimi baina ya mimi na wasanii wenzangu, lakini pia kadri tunavyozidi kuenda na Mwenyezi Mungu akitujalia uzima zaidi, basi project ni nyingi kubwa. Watarajie pia kuniona nikiwa navuka mipaka kufanya na wasanii wengine hivyo, na lakini pia na kushirikiana na wasanii wa nyumbani tofauti tofauti, wa singeli, wa bongo flavor, wa rap kidogo tagusa. Ya, kazi ni nyingi sana.
Tizi basi kale ka
Uongo huo.
Bana, nimekuwa na wakati mzuri na wewe, nimeenjoy, mna vibe na vitu kama hivyo. Hongera, kazi yako ni kubwa. Wadada tuna enjoy ngoma yako, tunajidai nayo.
Asante sana. Yeah. Yeah, man. Time for love and time for money.
Yeah, tunakuombea kila lililo jema.
Bwana, mimi pia nashukuru sana.
Yeah.
Girl, you give me tight, that's what I never get in my whole miserable life. You light up my darkness, girl, you're my finest princess Emiliana.
Woo! Yes, girl.
Beautiful, amazing girl.
Woo! Where?
Anytime me, I wanna be around you. Lyrical, fine girl, yeah.
Way. Oh.
Kilomita, kilomita, kilomita chache. Teke mteke mtoto hajavutika sana. Akipita, akipita na meze ya mate.
Thank you. Way.
Unavuta picha nkiwa naye ndani yani mambo ooh, ah, ooh baby, ooh baby, sweet like bubble gum, ooh, ah, ooh baby, ooh baby, sweet, sweet baby, I'm coming, coming.
Let's go. Way. Way. Ah. Alright, bana Mbesi Beni nilikuwa na Kala. That is how it is.
Yeah man,
In PMTV2, you already know. Stay tuned, babe.
yeah man.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.